Is big, oh big.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia fursa hii tena ya kukuja mbele zake. Tuko mbele za Mungu mkubwa aliyeumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na zile hazionekani, ni kazi ya mikono yake. Hata wewe ni kazi ya mikono yake. Kwa hivyo kwanza ningependa utukuze Mungu kwa makofi mazuri. Amen. Amen. Nimefunzwa vizuri. Kama Mungu hayupo katika maisha yetu, sisi ni bure. Kwa hivyo tukiambiwa tumtukuze Bwana, tunafaa kuinua mikono zetu na kumpigia makofi mazuri kama Mungu, kwa sababu zaidi ya yeye hakuna Mungu mwingine. Nimekuja hapa kushiriki pamoja na ninyi kwa siku ya leo. Mungu awabariki kwa kunipokea. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Papa Kibusile ambaye pia amenikaribisha tena nikuje niwatembelee. Mungu akubariki mtoto wa Mungu. Kanisa yote ninashukuru Mungu kwa sababu ya nyinyi. Mungu awainue na Mungu awapanue na Mungu azidi kufanya kazi yake ndani ya maisha yetu. Amina. Tembelea watu wawili, waguze, waambie uko mahali pazuri. Watembelee waambie tu uko mahali pazuri. Amen. Na pia umkaribishe. Mimi ni mmoja wenu tu, kwa hivyo nimekuja tu ili tuweze tukajifundisha ili Mungu aweze kutukuzwa kwa yale yote tutakayofanya mahali hapa. Na ningependa ninapopeana neno la Mungu kila mmoja ananiangalia ili uweze kubarikiwa. Amen. Leo hii ningependa kuzungumzia ujumbe ambaye inasema ya kwamba rudi katika mizizi yako. Bwana Yesu asifiwe. Rudi katika mizizi yako. Ningependa msomaji anisomee ili tuweze kuokoa muda kwenye kitabu cha Isaya 51 mstari wa kwanza na wa pili. Iende ikawa lugha inaweza kuwa tofauti kidogo, lakini unielewe tu. Nasemaga makumi na makumi, lakini mimi nitazungumza tu kama jinsi vile si usema na huku Kenya kwetu. Haleluya. Ni mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu ni cha Isaya sura yake ya 51 kuanzia mstari wake wa kwanza.
Mstari
Inasema hivi: Nisikilizeni ninyi mnaofuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Amen.
Amen. Baba, kwa jina la mwana wako Yesu, tuko mbele zako siku ya leo. Tunakuinua, tunakutukuza, kwa maana unasema kwamba mahali kuna wawili na watatu, unapolitia jina lako utakuwa pamoja na wao. Mungu, ninakushukuru kwa maana niko mbele zako kuleta neno lako. Naomba ukanisaidie ili uweze kuzungumza pamoja nasi katika ibada yetu ya siku ya leo. Mungu tukuzwe. Fungua masikio yetu, tupatie roho ya kuelewa, tupatie na hekima Mungu, tunaomba kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Unasema kwamba vita zetu si vita za nyama na mwili, vita zetu ni vita za kiroho. Tukipigana na kila roho yoyote inayojiinua kijiinuacho kinyume na elimu yako, chochote kile ambacho kinachoweza kuwa katika mazingira hii kuweza kujiinua kinyume na injili yako, tunaweka chini ya nyayo zetu. Naomba ukatupatie neema ya kuweza kupeana neno lako kwa njia nzuri. Roho zote za confusion na error tunafunga kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa tayari uko pamoja nasi. Kwa jina la mwana wako Yesu tumeomba, amen. Wote tupigie Yesu makofi. Amen. Naomba unipe masikio. Nilipokuja sijakuja kutembea, nimekuja kufanya kazi ya Mungu, na nimekuja kuleta neno la Mungu ambaye tutakaposikia inaweza kutusaidia. Imenisaidia, itakusaidia. Na tukisikia neno hili litatutoa katika utukufu nyingine hadi nyingine. Leo hii ni siku ambayo Mungu ameifanya ili tuweze kufurahia ndani yake katika kanisa hili. Neno la Mungu linasema hivyo. So sisi kama watoto wa Mungu, ukikosa kujua mahali umetoka inaweza kuwa si nzuri. Lakini watoto wa Mungu, sisemi kuwa haujui mahali ulitoka. Labda pengine umetoka Uganda, Kenya ama Kongo. Lakini ukitoka Kongo ama utoke Tanzania ama utoke Uganda, huwezi panda gari ya kuenda tuseme ya kwamba Sudan, kwa sababu utakuwa umepotea. So mtu wowote yule ambaye hawezi kujua kule ametoka anakuwa amepotea. Na wacha nikuambie, iende ikawa unaweza ukakosa kujua mahali umetokea. Kwa sababu gani? Haujui. Biblia inasema hivi, watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Na kwa vile umekataa maarifa, mimi pia nitakukataa usikuwe kuhani wangu. Sisi wote, vile nilisema siku ile, sisi wote ni makuhani. Kama wewe ni kuhani ambaye haujijui, hujui kwenu, kufika kwenu inaweza kuchukua muda mrefu kufika pale. Ndio maana neno la Mungu, Mungu anapoleta neno la Mungu, Mungu huleta kwa ajili ya kusudi ya kuweza kujijua ili urudi katika nafasi yako. Mti wowote ambaye unaweza kukua na aina mizizi, hiyo mti itaweza kukauka na pia kuharibika. Ndio maana nimekuja leo hii, sisi Biblia inatufananisha kama mti, na mti wowote ambaye hauna mizizi haiwezi kanini ikakua. So sisi kama wanadamu pia, kama tuna mizizi, yani roots za kuonesha kwamba tumetoka mahali fulani, tunaweza tukakauka ama tunaweza tukaangamia. Ndio maana hii siku ya leo nimekuja na neno fupi, si refu, ya kuweza kutusaidia kuweza kujua kule ambacho tulikotokea. Sasa ningependa tena unirudie neno hilo kwa upole ili nisikosee neno. Kwa sababu nilikuja kupeana neno, sikukuja kuleta story. Neno ina nguvu, neno ina uwezo. Na mtu anapoamini Mungu kupitia kwa neno hilo, ishara na miujiza inaweza kuambatana pia na yeye. Kwa hivyo nimekuja kuleta neno, sijakuja kuleta story. Na tukitoka hapa, najua kwamba tukiamini, pengine ni neno ambalo umesikia siku nyingi, lakini siku ya leo isikie tu, kwa sababu inaweza kuja na ufunuo tofauti ambaye inaweza kutusaidia. Ningependa tuunganishe mikono zetu tumtukuze tena Bwana wetu Yesu Kristo. Rudia mtu wa Mungu.
Amen.
Isaya sura yake ya 51 na mstari wake wa kwanza hadi wa pili.
Yes.
Inasoma katika jina la Yesu. Nisikilizeni ninyi mnaoitafuta haki.
Sikia, nisikilizeni ninyi ambaye mnaotafuta haki. Huyu ni Isaya mwana wa Amosi. Alikuwa anazungumza na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa ni watu wa Mungu, watu wa miliki ya Mungu. So ilifika wakati ambaye alikuwa anataka kuzungumza na wao, kwa sababu inaweza kuwa pengine walikuwa ni watu wa Mungu lakini hawakujua Mungu wao. Na Biblia inasema kwamba na wale wanaomjua Mungu wao watafanya mlipuko. So Isaya akaja na neno la Mungu akawaambia, ninyi ambaye mnaotafuta haki, nisikilizeni. Kama jinsi vile tuko katika nyumba ya Mungu siku ya leo, umekuja kutafuta haki. Ninakuuliza, nisikilize. Kama jinsi vile Isaya pia aliuliza wana wa Israeli, nisikilizeni nyinyi ambaye mnaotafuta haki. Endelea.
Ninyi mnaomtafuta Bwana,
Ninyi mnayemtafuta Bwana. Endelea.
Wangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa.
Angalieni mwamba yule ambao mliotolewa kwa kuchongwa. Unasikia? Wewe unaotafuta haki, wewe unaotafuta Mungu, angalia mwamba kule ulikotolewa kwa kuchongwa. Yaani anajaribu kuwakumbusha. Kwa sababu gani? Walikuwa ni watu wa Mungu, lakini kuna jinsi vile walikosea kidogo. So alikuwa anawaambia, angalieni kule mmetokea. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu special, na nyinyi pia ni watu wa Mungu, lakini mmekosea. Kwa sababu gani? Hamjapata mahali, yani hamjapata kujua mahali mlitokea. So alikuwa anawakumbusha. Kama jinsi vile leo hii nimekuja na neno hili kama Mkristo, ili tuweze kukumbushana tuko wapi, tuko katika maeneo gani. Je, sisi tunayetafuta haki kweli tumerudi katika mwamba kule tulikochongwa? Ina maana ya kwamba hawa watu walikuwa wamepotea, walikuwa ni watu wa miliki wa Mungu, lakini pia hawakukuwa wanajijua, walikuwa wamekosea. Sisemi kuwa wewe umekosea, nakuja tu na neno la upole ili tuweze kusikia, ili neno hili pia kwa wakati na huu na saa hii iweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kusema hivi, unaposikia tu nikisema sema amen, sema tu amena, kwa sababu kuna kitu kinakuja ambaye itatusaidia katika nyumba hii. Sema amen.
Amen.
Haya, pigia Yesu makofi tena. Tuendelee na masomo.
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa.
Uangalieni mwamba ule mliotolewa kwa kuchongwa,
na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Which means anajaribu kuwaambia kule wanafaa kuenda. Hawa watu walikuwa ni watu wa Mungu, hawa watu walikuwa ni miliki ya Mungu, hawa watu walikuwa wanaitwa kwa jina la Mungu. Lakini anakuja na neno kama nabii wa Mungu. Hakukuwa anaongea na watu wamepotea, hakukuwa anaongea na watu wamemwacha Mungu, alikuwa anaongea na miliki ya Mungu. Jinsi vile leo hii Mungu anajaribu kutukumbusha, anajaribu kutuongelesha. Hivyo ndivyo jinsi vile pia mtu wa Mungu aliongea na watu wa Mungu kwa wakati huo. Na Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa jana, leo na hata milele, habadilikaki. Na Mungu ana upendeleo. Jinsi vile alivyopenda wana wa Israeli, hivyo ndivyo vile Mungu pia anakupenda hata kwa wakati huu, kwa sababu yeye ni Mungu wa wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinachoweza kufanya Mungu akuache tu ni kukosa kujua, ama kukosa kujua yani nafasi yako kwa Mungu. Hiyo ndio inaweza fanya Mungu tu akuache kidogo, ili anapokuja kukufungulia macho uweze kumjua, then unarudi tu katika nafasi yako. Hakukuwa amewacha wana wa Israeli, hakukuwa amewatupa, isipokuwa walikuwa wamepotea kidogo. Kama jinsi vile pia sisi kama Wakristo kwa wakati huu tunaweza kuwa tunapotea kidogo. So hili neno ni neno la kutukumbusha tu, ili Ili tuweze kurudi katika mizizi mahali tulitolewa kwa kuchongwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nilianza kusema hivi, kama wewe unatoka katika nchi ya Kongo na hujui route ya kwenda Kongo, uende Sudan, utakuwa umepotea.
Amen.
So tunajaribu kutafuta kule tulikotoka, mzizi kamili mahali tulitokea, ili Mungu aweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Guza jirani yako mwambie unasikia. Nazungumza na umati mkubwa, umati wa milioni, yani 10,000. Haleluya. Kama hujaona utaona, kwa sababu tunaye Mungu mkubwa. Unamalizia mtumishi wa Mungu.
2. Mwangalieni Ibrahimu baba yenu
Akatoa mifano kwa sababu mwanadamu akikosa kujua kule anakotoka, unapomletea ujumbe lazima umupatie mfano. So alikuwa anawapatia mfano wa nani? Wa Abrahamu. Akawaambia sasa, hebu muangalieni huyu Abrahamu, muangalieni Abrahamu. Abrahamu huyu mkimwangalia mtapona. Endelea mbele.
na Sara aliyewazaa.
Na Sara pia aliyewazaa.
Kwa maana alipokuwa mmoja tu
Kwa maana alipokuwa mmoja tu nilimuita,
nilimuita, nikambariki,
nikambariki,
nikamfanya kuwa wengi.
nikamfanya kuwe wengi. Mungu kwa nia yake na fikira yake, Mungu apendi mtu akose kuzaa. Unasikia? Mungu penda mtu akizaa akipanuka. Sasa nawaambia mmuangalie huyu Abrahamu, na alipokuwa na oa Sara walikuwa ni wawili, lakini sasa nimewafanya kuwa wengi. Hiyo ndiyo iko katika mawazo ya Mwenyezi Mungu. Na Biblia inasema kwamba mawazo ambayo Mungu anatuwazia si mawazo mabaya, ni mawazo mazuri. Mungu anatutakia mwisho mzuri. Hakuna siku Mungu alishawaza mabaya kwa mwanadamu. Mungu waza mazuri tu. Ni sisi wanadamu ndiye mara nyingi huwa hatuchukui ile neno na uzito. Lakini kama tunaweza chukua neno na uzito, ujijue, ujue wewe ni nani. Anakupatia mfano tu kwa mtu tu aliyemuelewa. Kwanza alimwambia Abrahamu, toka kwa watu wenu, toka kwa ukoo wenu, toka kwa mahali hapo ulipo, enda mahali mimi nitakuonesha na mimi nitakubariki pale. Kwa sababu gani alimwambia Abrahamu? Abrahamu alikuwa yani na baraka za Mwenyezi Mungu, lakini mahali alikuwa haikukuwa ni mahali pazuri. So Mungu akamwambia toka huko, toka huko, anza mwendo, enda mahali mimi nitakuonesha na huko mimi nitakubariki. Yaani Mungu hawezi kukubariki kama haujarudi kwa mizizi yako. Mungu hawezi kukupanua kama hujarudi katika mizizi yako. Sisemi ya kwamba tujarudi katika mizizi yetu, lakini neno linakuja ili iweze kutusaidia. Wapendwa, makosa ya kujua kule ulikotoka ni adui ya maendeleo na ni adui ya uokovu ambaye Mungu ametupatia bure. Uokovu ambaye tumepewa tayari, kila kitu kilishamalizwa. Isipokuwa tu ni sisi wenyewe kama wanadamu ndio huwa hatujui, hatuelewi. Lakini Mungu atatusaidia na tutaelewa na Mungu atatupanua. Inua mikono zako, mpigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Mungu atatusaidia. Mpigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Sasa watoto wa Mungu, tukikosa kurudi katika mizizi yetu tunaweza potea. Tukikosa kurudi mahali Mungu alituchagulia ili aweze kutubariki pale, tunaweza tukapotea. Siongei na wewe, naongea na Wakristo wote, tunaweza tukaangamia. Ndio maana nimeleta neno hili iweze kutusaidia. Wapendwa, mawazo ya Mungu kwetu si mawazo mabaya. Mawazo ya Mungu kwako si mawazo mabaya. Mungu anatamani aweze kutupanua. Mungu anatamani aweze kutuinua. Mungu anatamani aweze kufanya kitu kipya katika maisha yetu. Lakini watoto wa Mungu sometimes tu inakuwaga tu hatuelewi, ama saa nyingine tunaelewa na tunapuuza. Lakini Mungu huyu ambaye ninahubiri kumuhusu, Huyu ni Mungu mkubwa, Mungu ambaye ako na nguvu zote. Biblia inasema kwamba mara ya kwanza nimesikia, mara ya pili nikasikia. Huyu Mungu ndiye Mungu mwenye nguvu. Nguvu zake ni za kiajabu na ajabu zake ni za kiajabu, na zaidi ya yeye hakuna mwingine na nguvu kama Mungu huyu. Huyu ni Mungu wa ajabu, Mungu wa miujiza, Mungu ambaye anatendaga mambo makubwa tunapomjua. Naomba tu Mungu aweze kufungua macho yetu tuweze kumjua zaidi, tuweze kujua undani wake, tuweze kujua upana wake, tuweze kumjua zaidi, ili azidi kutupanua na azidi kutuinua. Yeye ni Mungu mkubwa. Ningependa tena, chukua mikono zako miwili, mpigie Bwana wetu. Na nimekuja kukuelezea Mungu ambaye ninamjua, Mungu aliyeniokota, Mungu aliyenihifadhi, Mungu ambaye amenibariki. Nimekuja leo hii kukuambia habari za Mungu huyu. Huyu Mungu anaweza kukusaidia, anaweza kukuinua, anaweza kukubariki zaidi ya ile unaofikiria. Anasema kile mawazo haijafikiria wala moyo kukusudia. Unasikia, atawafanyia wale wanaompenda. Kwa hivyo Mungu huyu ni Mungu wa ajabu. Usichoke mwana wa Mungu, usije ukawa na mawazo mengine, usiende kando, kwa sababu Mungu huyu yeye Mungu ubariki, Mungu ubariki, Mungu huinua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha na watu wakuu. Huyu Mungu ni mkuu na ana uwezo wote. Msikie tu, msikie, usichoke, usije ukachoka, usije ukawashiria. Endelea tu. Kwa sababu gani? Yeye ni Mungu wa ahadi. Ahadi zake haiwezi vunjika hata milele na milele. Ahadi zake zitakuja kupita. Haleluya. Kwa hivyo unaposikia neno hili, sikia tu. Kwa sababu gani? Atakuja kwa wakati wake na nguvu zake, na hakuna kitu kinachoweza kumzuilia. Hata waganga wajipange wangapi, hawawezi kuzuilia Mungu akiwa na kusudi juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Guza jirani wako mwambie, mimi natafuta mizizi kule nilitokea. Mimi natafuta mizizi kule nilitokea, na Mungu atanisaidia nitapata kwetu. Haleluya. Na kitu kingine, watoto wa Mungu, Mungu tayari alishafanya kila kitu. Kazi yetu tu ni kujua njia yake na kuingia ndani ili aweze kukamilisha kazi yake. Lakini tusipojua tunaweza angamia na tunaweza kukufa tu kama watu wa kawaida. Unaona? Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliyeokoka, akajazwa na Roho Mtakatifu, akapewa nguvu, hafai kukufa kama mtu wa kawaida. Na tusipochunga, tusipoangalia, tunaweza kufa kama watu wa kawaida. Kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 6 na wa 7. Mungu atusaidie. Yeye ni Mungu mwema. Hata tuwacha kama watoto yatima, atakuja kutupigania. Na mimi sikuwaje na shida ninapohubiri habari za huyu Yesu, kwa sababu mimi najua kule amenitoa na najua kule amenipeleka. Kama uko hapa na unatafuta Mungu na unapenda Mungu, vumilia. Kuna kitu Mungu amekuandalia atakuja kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtumishi wa Mungu
Zaburi
82 mstari wa 6 na 7.
82 mstari wa 6 na wa 7 inasema hivi: mimi nimesema
Mimi nimesema ninyi ni ungu.
ninyi ni miungu.
Sikia, mimi ninasema nyinyi ni ungu. Nyinyi ni ungu wa ile nukta ndogo, si ile nukta kubwa.
Ndio.
Nyinyi ni ungu. Na kama we ni ungu, mtoto wa Mungu, unaweza kuwa mtu aina gani? Usipotambua we ni nani, usiporudi mahali ulikotokea, usipojua we ni nani, unaweza angamia bure na ukalaumu Mungu. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, hajawahi badilika. Kile alichotendea wengine anaweza kukutendea leo. Huyo Mungu habadilikaji, ana upendeleo. Sisi wanadamu ndio tuko na upendeleo, lakini Mungu hajui mtu anatoka wapi, hajui mtu anatoka kwa ukoo gani. Yeye ni Mungu, hatabadilika. Mradi tu umsikie na ufanye jinsi vile anavyokuambia, atakuja kukubariki. Labda pengine inaweza kawia kidogo, lakini unapovumilia Mungu atakuja tu kwa wakati wake, na kile Mungu atafanya itakushangaza wewe. Soma Biblia, mtumishi wa Mungu. Nyinyi ni miungu.
Hajasema nyinyi ni mashetani, hajasema kwamba nyinyi ni watu walioshindwa, nyinyi ni miungu. Mko katika nafasi nzuri ukiwa ndani ya Mungu. Wewe ni Mungu with small g. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe si mtu hivi hivi. Jitie moyo mtumishi wa Mungu. Jitie moyo. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni Mungu. Mungu with small g. Wewe si mtu wa hivi hivi. Jitie moyo. Onekana kuwa wewe ni mtu. Usiangalie kitu ambacho unachokutana nayo. Usiangalie mazingira ambayo uko ndani. Wewe mradi tu umeokoka, wewe ni Mungu. With small g. Endelea.
Mimi nimesema
Mimi nimesema nyinyi ni miungu
ninyi miungu na wana wa aliye juu
na wana wa aliye juu nyote pia.
nyote pia. 7. Lakini mtakufa kama wanadamu,
Lakini mbona nasema kwamba mtakufa kama wanadamu?
mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Mtaanguka kama mmoja wa wakuu wale wameanguka. Wanadamu wameanguka, watu wamekuwa na taji, watu wamekuwa ni wafalme, wakawa kama wanadamu na wakaanguka. Unaona? Wakawa ni watu wa kawaida, unasikia? Lakini watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu ambaye ni miungu, mtoto wa Mungu, kama unaweza anguka kama mwanadamu yule wa kawaida, una shida. Una shida. Wewe ni miungu. Nafasi yako kwa Mungu ni kubwa. Ila tu root kule tumetokea ndio kuna shida. Na nasema kwamba nyinyi mnaweza kuanguka kama wale walioanguka. Kuna watu wamekuwa na majina makubwa. Kuna watu wamekuwa mashauri lakini wameanguka na wakasauliwa. Lakini wewe ni miungu, huwezi ukasauliwa kama utajua nafasi yako kwa Mungu. Sijui kama mnanisikia watoto wa Mungu. Ukaweza kujua nafasi yako kwa Mungu, ukaweza kujua wewe ni nani, ukaweza kurudi kwa mizizi yako. Wacha hiyo wokovu wa kupapasa papasa. Rudi huko. Rudi katika nafasi yako. Rudi mahali ulitokea. Kwa sababu wewe ni miungu. Ukikosa kurudi pale utaweza angamia na watu wanaoangamia. Unaweza kuwa mtu wa kawaida. Hufai kukuwa mtu wa kawaida. Kama wewe ni miungu, ina maana ya kwamba wewe ni mtu mwingine tofauti. Wewe ni mtu tofauti. Usione kitu ambacho unapitia ikakushusha moyo. Ukisikie kitu ambacho watu wanazungumza ikakushusha moyo. Wewe jua wewe ni miungu. Chukua nafasi yako, kaa hapo, ngojea Mungu. Wakati nakuja, hata na wao wanaokudharau hawatashangaa. Haleluya, watashangaa. Hao wanaopita na wakasema kwamba wanatupigia kelele, hakuna kitu wanahubiri, wanapoteza kazi yao. Au siku moja ndio watasimama na kusema kwa kweli walikuwa na Mungu. Hata na mimi siku hizo nasema kweli kalikuwa na Mungu. Kanisa letu tulikuwa tumeandika Revival Center. Revival Center na watu wengi. Revival Center na kuna kitu kinafanyika kwa muda mrefu. Lakini mimi nilijua nafasi yangu kwa Mungu. Nikachukua nafasi yangu, nikarudi kwenye mizizi mahali nilikuwa najua ninapokaa hapo hata kumaliza miaka ngapi, huyu Mungu atanitembelea siku moja. Haleluya. Na Mungu alitembea, hakutuma mtu, alitembea mwenyewe. Haleluya. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Usitishwe na hali yoyote ambayo unapitia. Usitishwe na maneno ya watu. Watu wasikuogopeshe. Kanisa hili ni kanisa mzuri. Tulia, chukua nafasi yako, kaa, ngojea Mungu. Atakuja kwa wakati wake, utashangaa. Usipatikane ulitoka huku, usipatikane uliyumba yumba. Usisikie maneno ya watu. Wewe sikia tu habari njema ya kutoka kwa Baba. Huyo ndio ana ripoti mzuri ambayo inaweza kukusaidia wewe. Wanadamu watazungumza, watakushusha moyo, lakini mtoto wa Mungu, jijue wewe ni nani. Wewe ni kamiungu. Kamiungu. Na miungu haionekanagi, ni hewa, ni roho. So unapojijua ukajua kwamba wewe ni miungu, wewe utakuwa ni mtu wa ajabu. Watu hawatakuelewa, mazingira itakuelewa, kazi zozote hazitakuelewa, kwa sababu wewe ni miungu. Miungu haionekani. Unaona Mungu sahi? Unamuona? Haonekani. Na Mtu wowote ambaye Mungu alikuwaga na Mungu hakukuwaga ni mtu wa kawaida. Yeyote ambaye alitembeaga na Mungu hata kwa Biblia hakukuwaga mtu wa kawaida. Tuangalie Samsoni. Samsoni hakukuwa ni mtu wa kawaida, lakini hakukuwa, alijidharau, akajiona kuwa yeye si mtu, akaogopa. Wafilistia wanakuja wanachukua mangano zao, yeye anajificha kwenye mapango. Lakini malaika alipomtembelea akamwambia, you are a mighty man of valor. Wacha kujifungia hapa, wacha kukaa hapa, utakufa bure. Jijue wewe ni mtu mkubwa, lakini kitu cha kwanza, toka kwa miungu ya watu wa kwenu. Hama toka, vile alivyomwambia Abrahamu, toka kwa miungu ya kwenu, toka kwa ukawaida, toka kwa mambo ya hivi hivi, kwa sababu mimi nina malengo na wewe. Jijue. Akamwambia, you are a mighty man of valor. Wewe ni mtu mkubwa. Naye hakusitasita, akasikia sauti ile, jinsi vile saa hii unasikia sauti hii. Akasema, kwa kumbe mimi ni mtu kweli, naweza nikafanya kitu. Alijidharau. Alikuwa anasaga ngano kwa wana wa Israeli, wana wa Filistia, wanapokuja wanachukua ngano zote na wanaenda nayo. Lakini kitu cha ajabu, watoto wa Mungu, aliposikia sauti hiyo akajitia Mungu, akakubali kuangamiza miungu za mababa zao, akarudi kwa Mungu. Aliporudi kwa Mungu, akaanza na Mungu, Mungu akamuinua. Mtoto wa Mungu, huwezi kukua kanisani bure, Mungu anakusudi na wewe. Huwezi kuwa kanisani bure, Mungu anakusudi na wewe. Ngoja kusudi la Mungu katika maisha yako. Mungu inua watu. Mungu inua watu. Wacha maneno watu wanazungumza. Umetoka kwa jamii hii, wewe huwezi, umerogwa, sijui nini, umeoa, ukawasema bwana yako, umejaribu kumngojea, haujaolewa. Hiyo ni maneno ya watu. Ngoja wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana unakuja, unapovumilia na kungoja mahali pako pa kungojea. Usingoje Mungu mahali popote. Kuna mahali pako pa kungojea. Ngojea hapo. Mungu atakuja. Hata kama itachukua miaka ngapi, Mungu atakuja. Kwa sababu gani? Yeye si mwanadamu atakasema uongo. Yeye ni Mungu ambaye akisema amesema. Akisema amekutia chapa, hata ikimaliza miaka ngapi, Mungu atatokea na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni miungu. Nyinyi ni miungu. Lakini hata kama wewe ni miungu, ukijaribu kukosea utakufa kama mtu wa kawaida. Ukawaida si portion yako. Ukawaida tu hivi, kama watu wanakufa kama mende hivi, si portion yako. Watu wanakufa na maibu, si portion yako. Watu wanakufa wakiwa wanateseka, si portion. Unaweza kufa hivyo kwa sababu ya kukosa kujua, kukosa maarifa. Otherwise, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baraka hawezi kuwachaga watu wake. Nyinyi ni miungu. Kumbuka neno hilo. Nyinyi ni miungu. Endelea mtumishi wa Mungu. Nyinyi ni miungu. Anasema kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu. Nyinyi ni watu wa Mungu. Nini hiyo ambaye ni ngumu, ambaye huwezi kumngoja Mungu? Ni kitu gani hicho? Mtoto wa Mungu. Sikia, nyinyi ni watoto wa Mungu. Sons of God. Sons of the Most High God. But you will die like a mere mortal man. Ati nikufe kama mtu wa kawaida. Na mimi ni miungu. Umewahi kwenda kwa wachawi kule kwenu kule? Wachawi. Mchawi anakuwaga na roho. Na hako karoho ndio kanakuwaga kamungu kake. Umbadilisha na kuwa kitu kingine. Si ni kweli? Ukiwaona hata wakitembea, mtu anaweza kuwa anatembea na mguu, lakini ni hatari. Hata ukimsogelea hivi unapotea ama unaweza kufa. Hao wanakakamia Mungu ndani yao. Lakini wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, una Mungu ndani. Una Mungu ndani, urudi ukuwe mtu wa kawaida. Unatishwa tishwa, unakaliwa na unakubali. Hey, siwezi kubali na siwezi nikaipatia nafasi hata kwa maisha yangu. Mimi najijua, siwezi. Hata useme nini na kuangaliaga tu.
Najua position yangu kwa Mungu. Hata unidharau namna gani na kuangalia na cheka, unanidharau, siku moja tutakutania kwa kona fulani. Na utakuja kujua nimebeba Mungu. Haleluya. Watakuja kujua umebeba Mungu. Ngojea Mungu wakati unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unganisha mikono zako miwili, tumpigie Bwana wetu Mungu shangwe na vigelegele. Ye. Wewe ni mtoto wa Mungu. Umeumbwa kwa sura ya Mungu. Hufai kuambiwa na mtu wewe ni unafanana na Mungu. Hufai kuambiwa na mtu wewe umebeba Mungu. Unafaa kujijua. Si mtu akuja kuhubiria tu kwa wewe ni wa Mungu. Wewe umebeba Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu asili. Ni ile tu haujajua kama wewe ni mtoto wa Mungu. Na kujua kisi kusoma. Lazima ile neno liingie mpaka kwa roho yako. Then itoke kule ndio ibadilishe mazingira. Kuna process. Mimi husema hivi. Ng'ombe anapokula, yeye kula, anakula tu. Hasagi, lakini anapoenda kukaa chini ndio anatapika, anaanza kusaga pole pole. Pole pole inaingia. Wakati umesikia neno la Mungu, mtumishi wa Mungu akituhubiria hapa, wewe urudi nyumbani na neno hilo ambalo umesikia na kuanza kuisaga pole pole, ile inaingia tu vuvu. Huwa haikui, haitengenezi mwili. Ile imesagwa, hiyo ndio tengeneza mwili. Umesaga neno ile, imeingia kwenye mizizi yako, imeleta afya katika maisha yako. Ama neno hilo limekuwa tu ni kitu unasikiaga tu. Wapendwa, siku ile utachukua neno la Mungu kuwa ndiye Mungu mwenyewe anazungumza na wewe, na wewe uchukue nafasi yako na Mungu, ukae na yeye, uanze kusaga ile neno iingie. Hapo ndio utaanza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio utaanza kupona. Uponyaji haiko kwa kusikia, uponyaji iko kwa ile umesikia kuchukua kuenda nao mahali pako pasiri. Ukiwa na Mungu mkiwa wawili, then anza kusoma. Saga ile neno, wacha ingie. Ile neno sasa ndio itakuponya. Wacha hii tunasikia hii, tunasikia. Sikia ndio kuna ufunuo. Chukua neno tena, enda kaa nayo chini. Wewe tafuna hii neno. Uiambie Mungu nisaidie na hekima, nisaidie na roho ya kuelewa, niweze kukuelewa zaidi. Fungua macho yangu ya ndani wapendwa. Vita zetu si vita za nyama na mwili, vita zetu ni vita za kiroho. Tunapigana na kila roho yote ambayo kinachojiinua kinyume na injili ya Yesu. No, hiyo vita zetu ziko pale. Kwa sababu gani? Nguvu za giza haipendi watu wajue. Haipendi macho ya watu ifunguke. Unaona watu huku wanakaa, wengine wako uchi, wako hivi na wanakaa kwa kanisa. Si ati wanapenda, kuna kiroho kinawapoteza. Lakini wewe na mimi, vita zetu si za kupigana hivi, vita zetu ni za kiroho. Chochote kile kinachofanya wakuage uchi hao ndio tutakamata, tunawasukumia Mungu, kwa sababu ni wana wa Mungu, hawafai kupotea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haya, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Hawafai kupotea. Mtu hafai kukuja kanisani apotee. Watu hawafai kukuja kanisani wapotee. Wakipotea tutaulizwa kwa sababu gani? Hatukuomba maombi ambayo unaofaa. Mtu apotei kwa sababu anataka kupotea. Kuna roho ndani yake inayomsukuma apotee. Sasa vita zetu ni ya kushika hizo maroho ili naye hiyo akili yake iweze kutii elimu ya Yesu. Ukikuja kanisani waombe, usiwakondemu, hawajijui. Kama jinsi vile mtu anaweza kuja kanisani pia hajijui, hawezi kubadilika. Hata ukae naye miaka 10 atakuwa tu hajijui. Wapendwa, kujijua inagharimu mhubiri na waombezi kuwaombea, kuwatoa hiyo roho ndani yao, ili nayo mawazo yao ikuje kwa Yesu wapate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Wanapotea kama wajui.
Hawaelewi, hawajijui. Hata mtu anapokuja kanisani umemuona tu ako na shida tu fulani tu, hata ya ukunywaji pombe. Huyu ni mtu mzuri. Hatua yake ya kwanza kukuja hiyo ni mzuri, amekuja kusikia. Kama sikii zaidi, chukua nafasi, funga. Ukiteka nyara hizo roho za pombe, ukiziweka chini ya nyayo yako, na sasa mawazo yake hiyo ambaye ni ya pombe unang'oa. Una uwezo, wewe ni miungu, wewe ni miungu. Una nguvu zaidi, una nguvu zaidi ya hizo roho hizo zinazomtesa hizo. Usimkondemu, usimhukumu. Hukumu ni mbaya. Sisi hatufai kuhukumu. Mwenye hukumu ni Yesu. Sisi tunafaa kukaa katika nafasi yetu. Biblia inasema nilitafuta mtu mmoja atakayenijengea boma na kusimama kwenye nafasi. Unajenga boma, unasimama kwenye pengo. Pengo ya kufanya nini? Kuwadai kwa Mungu, kuwavuta kwa nguvu hizo, kuwaleta hapa. Hao wanaoweka msuruali na kaidi, usiwahukumu. Kuliko kwa hukumu, waombee Mungu. Mungu atawakamata. Hauna uwezo wa kubadilisha mtu. Mungu ndiye ana uwezo wa kuweza kubadilisha mtu. Tunapowasukuma kwa Mungu wanabadilika. Tunapowasukuma kwa Mungu wanabadilika. Hata kama wewe ni mchawi utabadilika. Hata kama wewe ni mrogi utabadilika. Huwezi shindwa, huwezi shinda Mungu kubadilisha mtu. Mungu hawezi shindwa. Hata kama ni president, hata kama ni naibu yake, hata kama ni hao manani, wote waombe Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ana uwezo wa kuweza kubadilisha watu. Kama alitubadilisha, akatufanya sisi wahubiri. Watu tulikuwa wabaya, tulisumbuana, kama ni usharati tulifanya, kama ni ukora tulifanya, lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyefufuka na kafufuka, akatutokezea usiku, akatuokoa maisha yetu, akatubadilisha. Leo hii tunaweza kuhubiri Injili. Huyo Yesu hubadilisha watu. Yesu hubadilisha watu. Yesu anaweza kukomboa. Yesu anaweza kupanua kanisa. Yesu anaweza kutuinua. Hata kama shetani amekataa, Yesu anaweza kutuinua. Ni Bwana mwema. Ni Mungu mwema. Hakukuja bure kukutendea. Alikuja kukamilisha kazi ya Mungu, kutuvuta tena, kuturudisha katika nafasi yetu. Haleluya. Gusa watu wawili, waambie uko mahali pazuri, leo utapona. Mwambie tu. Haleluya. Nyinyi ni miungu. Si watu wa kawaida. Si vile unaona watu hivi. Watu tofauti. Jua hiyo. Ukijijua we ni nani, ndio utabadilisha mazingira. Ukiwa na kauoga uoga haujijui, huwezi badilisha mazingira. Biblia, na wale wanaomjua Mungu wao, hao ndio watafanya mlipuko. Wapendwa, tutamjua Mungu huyu kwa sababu gani? Hajawahi kufeli, atatusaidia tu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Adamu alipoumbwa kwa sura ya Mwenyezi Mungu, Mungu akamwambia, siku ile utaenda upande huu, ukule tunda hilo, kwa uhakika utakufa. Hakujiamini. Alingoja ujumbe mwingine ambaye inakaa ukweli. Shetani akamwambia tu, Mungu anajua siku ile utakula ile tunda utafanana na yeye. Akaingia box, akakula. Shida ilitokea pale. Mtoto wa Mungu, jua Mungu. Shetani hugeuza neno la Mungu juu chini. Yeye anakuwaga na injili yake nyingine. Hata ukitoka katika nyumba ya Mungu, umeenda pale hivyo, umetoka mhubiri amehubiri, akakuombea, ukaingia nyumbani, ukakaa chini, landlord ndio huyu ameingia, kaka kaka kaka, toka, una deni yangu, na kufukuza. Anakuja na injili nyingine na kukuvunja moyo. Mwambie mimi nitakulipa. Akifunga mwambie funga tu, na hizi ni mali ya baba yangu. Baba yangu ni tajiri, fedha na dhahabu zote ni zake. Usimzuilie wala usipigane na yeye. Vita zako si vita za nyama na mwili. Wewe ni mtu si wa kawaida. Hata ukitoka hivi ukienda urudi, vile atazungumziwa utashangaa. Nilikuwa nakaa kwa plot nyingine na pale chini ilikuwa ni room moja tu, nilikuwa nimeishiwa.
Nikakaa kwa hiyo ploti. Ilikuwa inalipwa shilingi 1000. Mimi nikashindwa kulipa hiyo 1000. Wakati huyo jamaa alikuja akanifungia mlango. Mimi sikukuwa na mahali pa kuenda. Nilikuwa natembea na hubiri, sitatoka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na hubiri, ikifika usiku nalala na watchman. Kwa sababu hapo ndio makao yangu. Ikifika asubuhi silili mtu, naenda kuhubiri. Nilipofanya hivyo wiki mzima, Mungu akaleta yule jamaa. Akanipata ninahubiri. Akaniambia, Odhiambo, rudi kwa nyumba yako. Mimi niliporudi kwa nyumba hiyo, nilikaa miaka 2 bila kulipa, bila kusumbuliwa. Kitu aliyeniondolea ni stima. Lakini nikakaa miaka 2, lakini nimwambia tu kinifungulia hivi siku moja mimi nitakuja kulipa nyumba hii. Unajua kitu kilitokea baada ya miaka 2, nangojea Mungu. Nikatoka hapo Kayole chini hapo, nikatembea hivi, nikaenda pale kwa Umoja Terminus. Nikatembea ni kama ninatembea hivi, mtoto wa Mungu, niliokota shilingi 23,700. Ile inatosha kulipa nyumba miaka 2 na niko na deni ya shilingi 500. Nikaenda nikakuwa mwaminifu, nikaenda nikampatia. Nilipompatia, situkalala usiku. Kufika asubuhi akakuja kwangu akaniambia, wewe si mtu wa kawaida. Mimi nimeona tu nikusaidie. Ile shilingi 12,000 akanirudishia. Akaniambia tena nimekutia nyumba free, kalia nyumba free. Unasikia? Sikupapayuka kwa sababu kitu ambaye huyu mtu ananiondoa ndani ni kitu ya baba yangu, mali ya baba yangu, hafai kunitoa pale. Unasikia? Lakini pia unafaa kulipa, kwa sababu kulipa ni sawa, lakini saa hiyo hauna hata pesa ya kulipa na unatolewa. Okay, mimi naye nikasema no, ni sawa, nitoe tu nje. Lakini nikaendelea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Nikakaa kwa nyumba hiyo miaka 2 na mwisho nililipa. Sikia mtoto wa Mungu, nataka tusome kwenye kitabu cha Nahum 1 na mstari wa 9. Hatuko hapo, lakini napitia tu hapo ili upate kupata kitu pale. Anasema nafikiria nini kuhusu Mungu huyu? Endelea. 1:9.
Kitabu cha Nahum sura yake ya kwanza mstari wa 9 inasema hivi: mnawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza nini juu ya Bwana? Yaani unawaza nini juu ya Mungu? Unajua wakati mtu ako na shida, wakati mtu ametembelewa na shida, mtoto wa Mungu, watu waza maovu. Wana wa Israeli kwa wakati huo walikuwa na waza kwa sababu Mungu aliwawasha kwa muda mrefu. Lakini sasa mjumbe wa Mungu amerudi kwao, anawaambia ndio Mungu ametoka kwenu kwa miaka mingi, lakini mnafikiria nini juu ya Bwana? Unasikia? Yani hakukuja kwa njia nyingine, alikuja na ujumbe ya kutafuta mawazo yao. Bado mnatumaini kwa huyu Mungu, bado mnaweza kumtumikia, bado mnaweza kumwamini. Ndio mmepitia kwa mambo mazito, mnafikiria nini juu ya Bwana? Endelea.
Yeye atakomesha kabisa haya Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
Sikia, anasema yeye mwenyewe ana uwezo wa kukomesha kabisa mateso, haitarudi mara ya pili. Sikia mtoto wa Mungu, unajua ni kwa sababu gani mateso hurudi mara ya pili? Unajua ni kwa sababu gani mateso hurudi mara ya pili? Kile kinachofanya mateso hurudi mara ya pili ni kutuamini Mungu na kutuongoja Mungu. Kwa hiyo shida ambayo uko nayo, uko na plan B ya kuweza kutatua shida yako. Wakati una plan B ya kuweza kutatua shida yako, shida yako itatatuliwa, lakini mateso itarudi mara nyingine. Kama ni Mungu ni Mungu. Kama ni shida, tuvumilia kwa Mungu. Kama ni Shikilia Mungu. Kama ni kanisa, usibadilishe kanisa, simama katika zamu yako kwenye kanisa. Usiende ende kwenda enda hivi. Ukienda enda inamaanisha kwamba una imani. Shida, mateso inakujia kila mmoja. Ukiokoka unatangazaga mateso. Na wakati mateso inakuja haimaanishi kwamba Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Hata katika mateso hiyo Mungu atakuwa pamoja na wewe. Lakini sasa wewe mwenyewe jua ya kwamba una Mungu hata kwa mateso hayo. Hata kwa shida hiyo jua kwamba uko na Mungu. Usitoroke Mungu, usiwache Mungu, kwa sababu Mungu naye si sabuni wa kupotea. Aishagi, yeye ni Mungu. Simama na yeye. Simama, ngojea Mungu katika hiyo mateso, tumaini ya Mungu. Katika hiyo mateso usitoke kwenye mizizi, kaa hapo. Mungu atakuja. Ninasema kama akikuja ukivumilia, akuje mwenyewe kukuja kutatua matatizo hiyo. Matatizo hiyo haitarudi mara ya pili. Iwezi rudi. Ukiona mtu mwaka hii ako na shida fulani, akatafuta njia zake akaituliza, mwaka hiyo ingine shida ile ile itakuja, anaituliza tena mwaka hiyo ingine. Wapendwa, shida hizi ambazo tunazozipitia haifai kurudi mara ya pili. Vile nimekuambia, niliteseka miaka miwili hiyo bila kukosa karo ya kulipa nyumba. Lakini wakati nilipata pesa hiyo nikailipa, hata nikuwe na nyumba aina gani haijawahi kunishinda kulipa. Kwa sababu gani? Nilivumilia na nikangoja Mungu, na Mungu akakuja, matatizo haikurudi mara ya pili. Vumilia. Kama wewe ni mzee wa kanisa, vumilia. Kama wewe ni mchungaji, vumilia. Kama wewe ni asha, vumilia. Kama umekuja katika nyumba hii, vumilia. Wacha kuenda henda. Una abort miujiza wako. Wana wa Israeli walikuwa wameteseka. Walikuwa katika hiyo bondage ya miaka kama 70. Sasa Isaya anakuja na neno kuwauliza, ndiyo mumeteseka, mmekuwa katika bondage miaka hiyo yote, mnafikiria nini juu ya Bwana? Wewe umepitia kwa mambo katika nchi ya kigeni, hata ujijui mpaka umechanganyikiwa. Hiyo haimaanishi kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Ako pamoja na wewe. Na wewe leo hii ujumbe imekuja, unafikiria nini juu ya Bwana? Wewe unaohubiri, mambo imekauka, mambo haisongi, unafikiria nini juu ya Bwana? Hiyo ndio swali ambayo leo hii tunaulizwa katika nyumba hii. Wewe ni wa kukimbia ama wewe ni wa kusimama? Biblia inasema hivi, mtu yoyote yule ambaye anajaribiwa ama anafanya kitu chochote na anachoka, nguvu yake ni ndogo. Kwa nini nguvu zako ziwe ndogo na una Mungu? Biblia inasema tunaweza tukafanya mambo yote kwa Kristo atupaye nguvu. Biblia inasema tukiwa na imani tunaweza tukaamurisha mlima itutii ijitupe baharini, na chochote kile tumeomba kwa imani itakuwa ni yetu. Hiyo ni nafasi ya Mungu. Hufai kuchoka. Kila kitu Mungu amekupatia kama mtoto wa Mungu. Chukua nafasi yako, dai vitu zako kwa Mungu, usichoke. Tungechoka tungekuaga. Tungechoka tungeisha. Mambo ile yamenipata ni magumu, lakini kwa uwezo wa Bwana nimebaki kusimama. Na kila jaribu niliyepitia haijawahi rudi. Kwa sababu gani? Mimi si mtu wa kutingizwa na majaribio. Na si mtu wa kulia. Si mtu wa kutatizwa ati sijui nini. Si mtu wa kutatizwa. By the way mimi kwa sababu najua Mungu wangu ninayemtumikia. Najua tu hata akichelewa atakuja tu. Hata akichelewa kidogo atakuja tu, atanisaidia. Kwa sababu sina Mungu mwingine, sina mganga mwingine, sina kitu chochote kinachoweza kunisaidia kuniokoa isipokuwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu ambaye ni wa ahadi. Huyo peke yake ndio nimeweka tumaini yangu kwake. Sina tumaini lingine kwingine. Sina msaada kwingine, sina mzungu mahali, sina mahali naweza toa kitu mahali, lakini nina Mungu aliye hai, yule ambaye hata ninapoteseka tu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nigusie jirani wako mwambie sikia injili. Sikia injili. Mguse tena. Haleluya. Mguse tena. Huyo ni dada mwenzako. Jitie moyo kwa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Daudi mtu wa moyo wa Mungu, alipofika Gilgal akapata kwamba wanawake wameenda, kila kitu kimeenda, lakini Biblia inasema kwamba alijitia moyo kwa Mungu. Wewe ujitia moyo wapi? Wapendwa, mahali petu pa kupata nguvu zetu ni hapo kwa Mungu. Usitoke hapo. Dunia inaweza badilika, vitu zinaweza badilika, lakini Mungu wetu hajawahi badilika na hatabadilika kamwe. Simama kwenye nafasi yako, simama kwenye mizizi yako, tulia hapo, muite Bwana. Biblia inasema atakalolitia jina la Bwana ataokolewa. Shinda kuita jina hilo, shinda kuitangaza jina hilo, lina nguvu ya kuweza kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Usichoke kumuita Bwana. Kuna watu walikuwa kwa nafasi kama hiyo, wakaona ni kama watakufa kesho, wakateseka, lakini walimuita Bwana. Bwana akaonekana. Hata leo hii unaweza ukawa uko katika nafasi hiyo. Muite Bwana, wacha kuzurura huku na huku. Kuna kuchukua, rudi kwa nafasi yako, simama hapo hapo, tangaza jina la Bwana, muite jina la Bwana. Biblia inasema atakalolitia jina hili ataokolewa. Wewe endelea kuita jina hilo. Kuna uokovu katika jina hilo, kuna power katika jina hiyo. Niite jina hiyo, atakuokoa Bwana. Akaenda kwa watu waliopoteza tumaini, wamekaa ni kama sasa hawana tumaini. Wengine wao pia wakaenda kwa waganga, kwa watu wa mufu, wakaenda huku kutafuta ni nini naendelea. Wengine wakaenda kwa manabii wengine wakawatabiria, Mungu akawakemea. Yaani mimi nikiweka nira kwenye shingo ya yenu, hakuna mtu mwingine anaweza toa. Ngojeni siku ya Bwana. Wapendwa, kungoja siku ya Bwana ni ya maana sana. Ngoja siku ya Bwana. Bwana atakuja na ushindi wake na nguvu zake. Siku ikifika, hata watu watashangaa. Hata watu watashangaa. Hata watu wa kwenu hawatakuelewa. Bwana anapokuja kukutembelea, watu watashangaa. Kama saa hii nakutana na watu wanashangaa kama huyu ni ndugu yangu yule. Wengine bado hawanielewi, lakini wanashangaa huyu ndio yule ama huyu ni mtu mwingine. Kwa sababu nilitulia nikamgoja Bwana. Unafikiria nini juu ya Bwana huyu? Anasema kwamba hiyo matatizo ambayo unapitia ataikomesha kabisa na itarudi mara ya pili. Kwa nini wewe unaogopa matatizo? Unaogopa matatizo nini? Matatizo ndio ngazi ya wewe kufanikiwa. Sijui kama unanisikia. Hizi vitu ni pokea, pokea, pokea. Hiyo ni bure. Matatizo ndio ngazi ya kufanya wewe umuone Mungu. Mtu yote ambaye apitiagi katika matatizo hata usimwangalie, ana njia zingine za mikato. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ukweli wa Biblia. Yakobo 1. Niko tu pale pale naguzia guzia tu. Yakobo 1 kuanzia mstari wa 2.
Waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura yake ya kwanza, Sura ya pili,
Ya pili. Kwanza wa pili.
Sura ya kwanza mstari wa pili. Inasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa Ni furaha, yani utahesabu namna gani ya kuwa ni furaha?
ni furaha tupu.
Itakuwaje furaha? Furaha gani? Naumia, furaha iko wapi? Nateseka, furaha. Nimefiwa, furaha. Yaani sina pesa kulipa nyumba napata aibu. Hesabu kuwa ni Endelea. Kwa sababu hiyo kitu ambayo unakimbia hiyo ndio inatengeneza kitu kizuri katika maisha yako. Hiyo kitu hautaki hiyo. Endelea.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu.
Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu.
Mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Hesabuni kuwa ni Furaha mtupu. Kwa sababu gani? Hiyo kitu, kuna kitu inatengeneza kwa maisha yako ambaye haukuumbwa nayo. Endelea.
Tatu. Mkifahamu ya kuwa
Mkifahamu ya kuwa
kujaribiwa kwa imani yenu
kujaribiwa kwa imani yenu Huleta, sikiliza, kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
huleta saburi.
Saburi, kama hauna saburi umekataa majaribio. Kwa hivyo hiyo majaribio hiyo unaopitia hiyo, hesabu kuwa ni bora. Kwa sababu gani? Inajenga saburi. Saburi inajenga kwa maisha yako, inajenga.
4. Saburi na iwe na kazi kamilifu.
Saburi hiyo na ikuwe na kazi kamilifu.
Mpate kuwa wakamilifu,
Mupate kuwa wakamilifu na watimilifu
na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
bila kupungukiwa na neno lolote. Wapendwa, hizo vitu unakataa, hizo vitu unakataa. Iwe ukikataa hakuna siku utakuwa na saburi. Na ukikataa hakuna siku kazi ya Mungu itakamilika kwa maisha yako. Wengi hawapendi, wanapenda tu mahali wanatabiriwa, utapokea magari, utapokea manyumba, toa hivi, fanya hivi, utapokea. Na majaribio ikikuja tu kwa kanisa hivi, unapata wana mabawa wameenda wote, wanaenda kutafuta yani amani kwingine. Wapendwa, kanisa itakuwa lini? Simama na kazi ya Mungu, simama na watumishi wa Mungu, simama na kanisa hili. Biblia inasema usidharau mwanzo mdogo. Inaanzaga ndogo, lakini kumbe cathedral iko hapa. Na wewe umeenda, wakati cathedral inakuja, wewe ulishaenda ukatoroka ukaenda. Tumejaribia kwa dunia hii. Na Biblia inasema kwamba wewe sio wa kwanza kujaribiwa. Wewe sio wa kwanza. Wengine walijaribiwa hivyo, lakini Mungu tayari ashatengeneza njia ya kutorokea. Kuna njia. Majaribio ikikuja kuna njia ya kutorokea ambayo Mungu ametengeneza. Ngojea Mungu. Ngojea Mungu, subira, ngojea. Hiyo subira hiyo ndio inafanya ukuwe mtu ambaye uko na nguvu kwa kazi ambayo unafanya wewe. Ngojea. Wacha watu wahame wote, wacha watu waende wote, lakini wewe ngojea hapo hapo. Mungu wako atakujia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye mtu ananisikia? Inua mikono zako, chapia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Utasikia mwingine anasema kwa mimi neema yangu imeisha hapo kwa Kigusile. Neema inaishaga. Kama watu wa neema nguvu zao ni ndogo. Nimekuja kukuonya hata na wewe umechoka unataka kuenda. Tulia. Ngojea. Mungu akukaribu kukuja hapo hapo mahali unakukalia hapo. Lazima ujenge kitu. Sidharau mwanzo mdogo. Mungu atakuja kwa uwezo wake na kwa nguvu zake kwa wakati unaofaa. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Tulia, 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 tulia. Ngojea Mungu. Leo kuja. Leo kuja, leo kuja. Tulia. Anakujenga. Subira inatengenezwa. Subira itakamilisha kazi ya Mungu ndani yako. Tulia. Tulia. Na Biblia inasema unapovumilia hivyo, ukingoja Mungu atakomesha kabisa. Umesikia kabisa? Total kabisa. Si ati nusu. Kwa vile unakimbia kimbia ndio maana kamilishi. Lakini msimu hii ukijaribu kutulia na kumaliza hii, utaona Mungu. Utamuona Mungu si kwa njia ndogo, utamuona kwa njia kubwa. Haleluya. Tumefungiwa nyumba, tumefungiwa kanisa, tumefungiwa kuwa kanisa na watu wawili. Lakini nimevumilia tu wawili mpaka anasema na sasa Mungu, hii kitu ni yako ama hii kitu ni kitu gani? Lakini siku nilipotembelewa na Mungu, hapo ndio Mungu nilimuona Mungu. Tukapata uwanja, tukajenga nyumba, Mungu akatembea. So Mungu atakuja tu, vumilia. Na kuhakikishia leo hii mimi ni shahidi, vumilia hapo hapo. Kwa Kigusile mtumishi wa Mungu hapa, usitoke hapa. Kama wewe ni wa kutoka tena hapa, una shida kubwa. Na shida yako haitatatuliwa na mtu yeyote. Unacheka nini? Pigia Bwana Yesu shangwe, hati oh, imeisha, sijui nini, imeisha. Tulia. Tumetulia tukamuona Mungu. Nilikuambia juzi mimi ni mzee wa miaka 63. Nimemuona Mungu. Naweza nikashuhudia nimemuona Mungu. Mungu amenijenga, Mungu amenionekania. Haleluya. Na kama ameonekana atakuonekania. Kama amenitendea na mimi, kama alitendea wengine atakutendea. Na Biblia inasema hivi, tumezingirwa na wingu wa mashahidi. Kuna wakina Abrahamu, kuna wakina Enoko. Kama walitendewa watoto wa Mungu, hata na wewe vile vile utatendewa hivyo hivyo. Haleluya. Unganisha mikono zako miwili, umpigie Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Woo! Thank you Jesus. Asante Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wacha nikuambie, yeye ukuja na akikuja anakuja majestically, na kwa vile yeye ni Mungu moto ulae, hakuna kitu kinachoweza kumzuilia. Hata milima inapomuona inatengeneza njia. Anasema kwamba milima na mabonde ilirukaruka kama vitoto vya ndama. Hakuna kitu kinachoweza kuzuilia Mungu akiamua kukuja. Akiamua kukutembelea, hakuna kitu kinachoweza kumzuilia. Wewe tulia, wakati ndio bado atakuja tu. Wakati ndio bado. Wakati wapendwa, kama huwezi kusoma wakati na kujua uko kwa wakati gani, utakuwa una mess up. Jua uko katika nyakati gani. Tulia. Tulia, ngoja Mungu. Kwa wasichana wetu na mandugu zetu wadogo hawa, uko kwa nafasi nzuri, tulia hapo. Usiendeende hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye akasema ya kwamba nyinyi ni miungu, nyinyi ni wana wa Mungu, lakini msipojua mtakufa kama watu wa kawaida. Ai! Nikufe kama mtu wa kawaida, nimebeba Mungu mzima, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana, hata mimi ni mali yake, na hizi magari zote, mipira na mabati zote hizo ni zake. Nikufe kama mtu wa kawaida? Wa kawaida. Lakini anasema kwamba usipojirudia na kurudi kwenye mizizi, unaweza ukafa kama mtu wa kawaida. Ukawaida si sehemu yako. Ukawaida si sehemu yako. Ndio maana nikikuja hapa naanza kuona dalili, naona Mungu amefanya miujiza, naona watu wamejaa namna hii, nakuja nikijua kwamba kweli Mungu anafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unganisha mikono zako miwili, ukampigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Ni kutafuta tu kule ulikotokea na kutafuta kujiunganisha na hiyo hiyo route mahali ulitokea. Hiyo ndio dawa. Ni kurukaruka kwenda enda hivi kwa sababu kurukaruka, hii si dawa. Utawekelewa mikono, utasemekana ulilaaniwa, sijui mama yako alikukojolea, sijui ulikufiwa na nani, bwana yako hayuko, hiyo yote kuwa kwa nyumba ya deliverance yote watasema. Lakini mtoto wa Mungu, usipotafuta kwenye mizizi yako na kuambia kama mtu wa Mungu, unaweza kufa kama mtu wa kawaida. Tembea kwa carpet, utaenda nyumba yako iko Runda. Wapendwa, hii ni mambo gani? Hii injili siku hizi imetokea wapi? Muulize yule mtu uko Runda alifanya kazi namna gani. Najua utaenda Runda, lakini ngojea Mungu, kwa sababu Mungu within a twinkle of an eye, kufunga na kufungua namna hii, Mungu anaweza fanya kitu chochote ambacho anapenda kukufanyia wewe. Hata plus na kukubeba kwenda mbinguni anaweza kukubeba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha kwanza Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni ya kimwili, na kilichozaliwa kwa roho ni ya kiroho. Sasa lazima wewe ambaye ni miungu mdogo kubali kuzaliwa katika roho. Na mtu akizaliwa katika roho lazima uokoke, lazima uzaliwe mara ya pili. Kwa sababu mwili haiwezi ikakuletea hizi vitu nakuambia. Ni lazima uzaliwe mara ya pili. Na najua umezaliwa mara ya pili. Ndio maana unapitia kwa mambo mazito.
Sasa tulia hapo hapo, ndio nafasi yako. Usifanye usharati, usiibie watu, usifanye ukora. Tulia hapo, wacha watu wafanye tu, utaona wakiangamia. Wapendwa, tumekuwa na watu walikuwa ni wanapiga madisi kubwa kubwa, siwaonaji. Tumetembea, mimi nimetembea na watu, natembea na watu, naona watu wanaingia kwa malodging wanafanya usharati, lakini mimi nilikuwa na kauoga, nakimbia naenda, naingia kwa room yangu, nafunga, nalalia hapo. Wananicheka, kwani wewe unakuwaga aje? Kwani wewe unafanyaga kazi? Nikamwambia bwana, niko sawa kabisa. Lakini kitu naogopa ni walikufaga na ukimwi wote hawako, wako huku chini na wako jehanamu. Hiyo ndio sasa huzuni ambayo iko. Lakini mimi naye ukiambiwa wewe unakuwaga muoga, unakuwaga muoga. Wengine ni warefu warefu, tukienda na wao mahali ni wasichana tu na malodging. So unajua mimi natoka kwa kabila hiyo, napendaga wanawake. Lakini wacha nikuambie, mimi siendagi kufunga kwa sababu nataka gari, nataka kitu. Naendaga tu kufunga tu nikiambia Mungu, vita kubwa katikati ya mwanadamu na wewe ni mwili. Mungu, niulie tu hii mwili, nisaidie tu kwa hii mwili. Ninapoona dada yangu nione tu dada tu, nione ndugu yangu. Ninapoona ndugu yangu nione tu ndugu yangu. Baba, hii kiu ya kutafuta wanawake hii, Mungu nisaidie. Uwa mwili kabisa. Na Mungu usiue kabisa. Ikifika. Sikia, usiue kabisa. Nikinapokutana na mama unisaidie hapo. Haleluya. Kwa sababu unaweza omba maombi mabaya tuniulie mwili, mwili ikakufa. Sasa ukikutana na mama tena inakataa. Itakuwa umejenga ufalme wa Mwenyezi Mungu. Maombi mabaya. Omba na hekima. Haleluya. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Ikufe kwa hao watu wengine, lakini kwa mama peke yake. Maana nikienda kufunga naenda kufunga na mama baba. Wajaluo wanakuwaga na kiburi. Wajaluo ni watu wa majivuno. Wajaluo ni watu ambao bwana shida yao tu ni wanawake. Mungu niepushe na hiyo roho, niepushe na hizo roho za ukoo za kwetu. Baba nisaidie ili roho wako ainuke na mwili hii izimishwe chini. Haleluya. Ninapotoka pale mwili imezama na roho imeinuka. Ninapoomba Mungu Baba sasa nisaidie, ananisaidia. Wapendwa, anakusaidia. Anakusaidia, anakusaidia. Saidia macho hii isione watu wengine, ione sikati zingine, ikuone wewe Baba, nisaidie. Na wacha nikuambie, dhambi ya usharati ukaamua mtu na anamalizika kabisa. Hiyo ni wanda Yusufu alipoona mke wa Potifa akakimbia mbio. Ukitaka kuisha, fanya ngono. Ukitaka anointing iishe, fanya ngono. Na ukitaka ukuze maroho za divination, zile zinakuja kama malaika wa nuru lakini sio yeye, basi fanya usharati tu, utatumika na hizo roho. Na watoto wa Mungu tunataka kuinua kanisa ambaye itatukuza Bwana tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya! Jesus! Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja tukule dunia na tuitafune yote ya Yesu. Yesu akikuja hatuna nafasi yetu mbinguni, mpendwa. Wacha nikwambie, lazima tuzaliwe mara ya pili. Roho Mtakatifu atusaidie. Roho Mtakatifu atuongoze katika kila jambo. Unapoona ndugu yako, ona ndugu yako. Unapoona dada yako, ona dada yako. Funga roho zote za macho. Unajua Wakongo asilia zao na ya watu wa kwetu ni karibu sawa, ni kama tulitokaga huko. Wanaungua, yani kuteremsha tena. Mungu atusaidie. Mchungaji, unafunga macho. Haleluya. Lakini tukiwa katika Mungu, Mungu atatusaidia. Walio wa Mungu, Mungu atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na injili hii tutaihubiri, na Yesu akikuja atatusaidia, na tunapokaa katika ulimwengu hii pia tutapata baraka za ulimwengu huu. Mimi nafikiria tu turudi mahali tulipokuwa tumetoka, kwa kuchongwa na kwa kuchimbuliwa. Nafasi yetu iko pale.
Usizurure zurure, usiende ende, nafasi yako iko pale. Mungu akubariki, Mungu akupatie neema ya kuweza kusimama. Ubarikiwe. Karibu sana mtumishi wa Mungu.